Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Majira ambayo limebeba habari kubwa inayosema uraisi CCM 2015, fomu za uraisi zaibua mazito. Dr. Malecela Kigwangalla wajitosa na kumwaga sera. Mgombea wa darasa la saba naye ajitokeza na kuweka wazi mikakati yake. Kikwazo kipya kwa NEC katika uboreshaji daftari. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesogeza mbele muda wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura kwa baadhi ya mikoa nchini kutokana na mabadiliko ya mipaka kiutawala ambayo inapangwa na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI. Waziri Mkuu ya kikangoni kamati ya mtuhumu kusitisha mradi wa umeme. Mahiga kuchukua fomu ya uraisi. Gazeti la Nipashe, uraisi CCM ilikuwa rundo, sasa utitiri. Waongezeka Balozi Mahiga, Chikawe, Mwele Malecela, mkulima atinga na mfuko wa Rambo kuchukua fomu. Na habari katika picha inamuonyesha Dr. Mwele Malecela akipanda kwenye bajaji kuondoka baada ya kuchukua fomu kuwania uraisi kupitia CCM mjini Dodoma jana. Na mkulima kutoka Kasulu Ildephonse Moshi Bilohe akiwa nje ya jengo la makao makuu ya CCM kuchukua fomu za kuwania uraisi mjini Dodoma jana. BVR yakamata watu 152, uandikishaji Iringa, Ruvuma, Mtwara, Lindi 100%. Katika gazeti la Habari Leo, JK sina mgombea, ataka asihusishwe na yeyote anayeisaka Ikulu, afichua wapo wanaomuomba kwa SMS awaunge mkono. Na habari nyingine anasema Balozi Mahiga rasmi uraisi CCM, Mwele Malecela Kigwangalla wachukua fomu. 150 kortini kwa kujiandikisha mara mbili BVR. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema watu 152 watafikishwa mahakamani mkoani Njombe kutokana na kujiandikisha mara mbili katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mfumo mpya wa Biometric Voter Registration Kit BVR. Na katika gazeti la Mtanzania habari kubwa inasema Lowassa atesa kanda ya Ziwa, maelfu wa mdhamini, msafara wazuiwa kwa Wasira, atua Butiama, familia ya Nyerere ya mbariki uraisi. Hadi sasa Lowassa ametembelea mikoa ya Mwanza, Geita, Mara, mjini Magharibi Zanzibar na kaskazini na kusini kisiwani Pemba. Habari nyingine inasema 152 mbaroni kwa kujiandikisha mara mbili BVR na RC Gama amjibu Halima Mdee. Na habari katika picha hapa inaonyesha nukuu mbalimbali za wagombea ikionyesha Edward Lowassa, naomba mniombee mambo yangu yawe mazuri, naenda na natamani kuwahutubia ila muda hautoshi. Na Dr. John Magufuli wa Tanzania, mniombee kazi hii ni nzito. Na Sospeter Muhongo, naombeni ridhaa yenu nisimamishe deni la taifa lisiongezeke. Mwenye dawa ya umasikini ndani ya CCM Chadema NCCR ni Profesa Muhongo tu. Na Steven Wasira, lazima mnipime hata mie ninayezungumza haya. Mtu aliyeajiriwa hata kuandika barua ya mwanakijiji analazimisha rushwa. Dr. Titus Kamani, wengine wamekuja Mwanza kuomba wadhamini wakapokewa na maelfu, mimi naona hamzidi 50, moyo wangu umeridhika. Gazeti la Jambo Leo, wagombea CCM timu mbili za soka, wengine wawili watangazania. Chuo Kikuu Kampala chafunga kitivo cha afya. Chuo Kikuu Kishiriki cha Kampala tawi la Dar es Salaam kitivo cha sayansi ya afya kimefungwa kwa muda kwa madai ya kusubiria kamati ya bunge inayoongozwa na Margaret Sita ili kuchunguza usajili wa kitivo hicho. NEC BVR zote zimewasili. Katika gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa, anasema mbio za urais CCM 2015, Dr. Mahiga awasha moto, aapa kupambana na ufisadi kwa vitendo, asema ana uzoefu wa kumrithi JK Oktoba, wakili Mwapongo ajitosa. Pinda rasmi Ijumaa, mtoto wa Malecela ajitosa. Na Dr. Mzindakaya atikisa kiberiti, ghasia awashukia wakurugenzi wa halmashauri. Katika gazeti la Tanzania Daima, tafrani msafara wa Lowassa akumbana na nguvu ya Chadema, vijana warusha mawe, mmoja ashushiwa kipigo, aokolewa na polisi. 152 Njombe wanaswa kwa kujiandikisha mara mbili. NEC yasogeza mbele uandikishaji mikoa minne. Na gazeti hilo la Tanzania Daima, askari polisi waficha kifo cha mume wangu.
Na tukiangalia gazeti la Raia Mwema lina habari kubwa inayosema Lowassa adaiwa kucheza rafu, ni kuhusu kadi za wanachama, CCM yatoa maelekezo rasmi, wagombea wapishana juu na chini. Gazeti la Zanzibar Leo, sita ole wao wanaochezea muungano, Ujerumani Zanzibar kushirikiana zaidi, NEC wanasa 152 kwa kujiandikisha mara mbili, diaspora waeleza sifa za rais wa mtakae. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya baini watu kujiandikisha mara mbili. Mkulima Kigoma ajitokeza kuwania urais huku wengine wakiendelea kuchukua fomu. Sina mgombea urais ninayemuunga mkono, JK asisitiza. Na katika gazeti la The Guardian, nimefeli katika sekta ya kilimo, asema JK. Dr. Mahiga ajiunga katika orodha ya wanaowania urais. Uandikishaji wa piga kura waahirishwa katika mikoa mitatu. Umoja wa Ulaya EU wataka mazingira bora kwa vyombo vya habari. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo lina habari kubwa inayosema Mwinyi kufungua shindano la mbio za magari za Oryx Africa. Mashabiki Simba kuombea amani. Daa yaanza vyema katika michezo ya UMISETA. Shindano la ndondi kuanza Kigoma. Gazeti la Daily News habari yake kubwa inasema Misri yajipanga kukabiliana na Stars, Mwinyi kubariki madereva bingwa katika mbio za magari, Azam yaangalia wachezaji wa kigeni. Gazeti la Zanzibar Leo, Simba Messi ngoma draw, TFF ya wataka washirikiane kuweka mambo sawa. Simba yaishika uchawi Yanga na Jang'ombe Boys kuajiri kocha wa kigeni. Gazeti la Raia Mwema, wako wapi wakongwe kunusuru tasnia ya filamu? Na katika gazeti la Tanzania Daima, Messi Simba ngoma nzito, Misri yatuma salamu Stars, kamisheni ya wanariadha yapata viongozi wapya. Gazeti la Uhuru, TFF yavunja mkataba wa Messi, michuano ya majeshi ya anza da. Gazeti la Jambo Leo, TFF yavunja ndoa Simba Sports Club na Singano, Singano atoa la rohoni Msimbazi kuteta leo. Sita waanza mazoezi Yanga. Gazeti la Mtanzania, sakata la Messi Simba, TFF yafunika kombe, Messi ashukuru alipo, asisitiza anahitaji mabadiliko. Kamati ya utendaji Simba kujadili swala hilo leo. Gazeti la Habari Leo, mgogoro wa Messi wamalizwa kisiasa, ndondi kuchapwa Tasuba Bagamoyo, mama wa Ronaldo matatani. Na katika gazeti la Nipashe, Singano uhuru, Simba waja juu. Habari katika picha ni Cameroon yaua kombe la dunia, mengi zaidi yafichuka tuhuma rushwa FIFA. Ripoti maalum upangaji matokeo unavyolitafuna soka la Tanzania. Gazeti la Majira, Pluijm aanza mbwembo Yanga, atamba kunyakua kombe la Kagame, afagilia usajili. Simba yatangaza kujitoa. Klabu ya Simba imetangaza rasmi kutoshiriki michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Kagame inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Julai 11 hadi Agosti 2 mwaka huu. Singano ageuka lulu Yanga, amwagiwa fedha. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Yanga kuweka kambi Ureno, Messi achangiwa fedha na Yanga, alitoa mazoezini Yanga Sports Club, mashabiki wazingira gari lake, ashangiliwa kama mfalme, TFF yafuta mikataba yake. Benzema hauzwi, Yanga yaigomea Simba Sports Club kushiriki kombe la Kagame. Star wa Sierra Leone atumia saa 2 kuonyesha makali Yanga. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Ibrahimovic azuiwa kuondoka PSG. Liverpool yazoa wanaotakiwa na United, wakala asema Benzema haendi popote. Tukimaliza na gazeti la Dimba lina habari kubwa inayosema ndugu wa Ferguson aja kuinoa Simba Sports Club. Arsenal inatisha, Wenger ajitosa kwa Martinez. Messi, Hazard wampoteza Ronaldo. Simba yajitoa rasmi Kagame Cup. Messi afanya maamuzi magumu. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema fedha chafu, usipepese macho ukiwataka Messi.